Karibu mtaalamu wetu kujitambulisha kwa majina ili mtazamaji aweze kufahamu unaitwa nani.
Asante. Kwa majina naitwa Shekinah, nasoma shahada ya kilimo katika kwenye sayansi ya udongo. Nipo hapa leo kuja kuwaelezea umuhimu wa kutumia matandazo kwenye kilimo ili kuongeza faida lakini pia kupunguza gharama. Asante.
Karibu sana. Kwa hiyo unaongeza faida na kupunguza gharama ya uzalishaji. Mtu akiongelea dhana ya matandazo anakuwa anamaanisha nini?
Matandazo, mtu akiongelea matandazo inategemea yuko sehemu gani. Kuna mwingine akiongelea matandazo anaongelea matandazo ya nylon ambao ni nylon maalum ambao utaitandaza mara nyingi huwa inakuwa ni nyeusi, lakini mara nyingine inakuwa na rangi tofauti. Lakini pia sehemu nyingine ukienda kwao matandazo ni majani, majani makavu, na wengine matandazo ni mazao ambayo yanatambaa, mazao yaliyopandwa yanayotambaa. Kwa hiyo matandazo yana maana nyingi.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Kilimo Chenye Tija, mtaalamu wetu amegusia matandazo aina tatu. Amesema tuna mazao yanayotambaa, tuna nyasi kavu, pia tuna nailoni ambazo utaandikwa shambani. Ataenda kuichambua moja moja. Karibu sana mtaalamu wetu, ukianzia na matandazo ya mazao yanayotambaa shambani, hayo yakoje?
Aya, kwenye mazao yanayotambaa shambani, mfano mzuri ni zao la boga au maboga. Wengi kwa mfano mikoa mingine wanaita majani ya maboga. Kwenye maboga ukipanda, huwa ukipanda sehemu moja yanatambaa. Yanatambaa kwa mfano ukipanda katikati ya shamba, baada ya muda utakuta limetambaa shamba nzima. Hasa tunasema yanaitwa matandazo hai. Kwamba utumiaji wa haya matandazo mara nyingi huwa inatumika kwenye miti ya matunda. Mfano, umepanda michungwa au umepanda miembe ambayo bado ni midogo, unapanda pamoja na maboga. Kuna umuhimu ama tuseme faida za kutumia matandazo hai. Mojawapo, ukipanda matandazo hai unakuwa kama nimepanda aina mbili ya mazao. Mfano, nimepanda michungwa, nimepanda na nini? Na maboga. Mfano mzuri uko hapa nyuma. Amepanda michungwa, amepanda na maboga. Kwa hiyo ikifika muda wa kuvuna, hatavuna machungwa tu lakini atavuna maboga. Na kumbuka maboga yanawahi kukua kuliko michungwa. Kwa hiyo anatangulia, atakuwa anavuna maboga taratibu, wakati huo huo anasubiri michungwa nini ivunwe. Mfano amemaliza kuvuna maboga ambayo ni tunda, anaweza akawa na uwezo wa kuendelea kuvuna majani ya maboga.
Mtaalamu wetu Shekinah Henday, mtaalamu wa udongo, unatuambia kwamba sasa kwenye matandazo haya ya kupanda mimea inayotambaa chini huwa yana faida gani ambayo tuseme kwamba ni faida ya tofauti kabisa na matandazo mengine?
Okay, kwa matandazo hayo faida kubwa ni hiyo niliyotaja, lakini pia yanazuia uotaji wa magugu kwa haraka. Mfano, nimetoka tu kupanda michungwa yangu, kwa hapa ni mipomero, ni aina, ni jamii ya michungwa. Nimetoka tu kuipanda, sitaki magugu yaanze kutokea hapo hapo. Nitakapopanda maboga yangu inamaanisha kwamba yatazuia magugu kuchepuka. Faida nyingine ni kwamba inachangia rutuba. Kwa mfano, hii michungwa yenyewe tunasema kisayansi ina sehemu, yani inachukua rutuba yake, lakini pia ukija ukapanda na zao lingine lenyewe linachangia kuongeza rutuba kutoka chini ya udongo, lakini pia inazuia kupotea kwa unyevu kwa haraka kwa sababu inakinga udongo na kupigwa na jua.
Matandazo yetu ya mimea ambayo ni mimea hai tunasema ina faida kede kede. Na kwa hatua inayofuatia tunatembea kwenye shamba lingine, mtaalamu wetu ataendelea kutuonesha aina nyingine ya matandazo ambayo ni matandazo ya nylon. Twende.
Wapi hiyo nylon?
Habari mtazamaji wa kipindi cha kilimo chenye tija kutoka Asili TV. Tulikuwa tunaangalia namna ya kwanza ya kuweka matandazo shambani, ambapo tumeangalia mazao yanayotambaa. Tumeangalia jinsi yalivyotumika katika shamba letu la jamii za michungwa. Tumekuja katika shamba la nanasi, tutaangalia namna nyingine ya matandazo, ambapo nikiangalia hapa naona kuna nylon imewekwa chini. Kuna mtaalamu wetu atakuja, Shekinah Henday atakuja kutuelezea ni namna gani inawekwa, inafanyaje kazi, faida zake ni zipi. Karibu sana mtaalamu wetu.
Asante. Kama tulivyotoka kuona kule nyuma, tumetoka kuona matandazo ambayo tumesema ni matandazo hai. Lakini aina ya pili ya matandazo ni haya, inaitwa matandazo ya nylon. Matandazo ya nylon yenye faida yake kubwa ni kwamba yanakaa muda mrefu sana, yanachukua muda mrefu kuoza. Sio kama matandazo haya ambayo yanaweza yakashambuliwa na wagonjwa afu yakafa. Nylon haishambuliwi na magonjwa, lakini pia inachukua muda mrefu kuoza. Lakini faida nyingine ya nylon, nylon ni nyeusi kama unavyoiona hapa tuliotumia ni nyeusi. Lakini hata tukichukua nylon nyingine inashika sana joto. Kwa hiyo ikichukua joto kutoka kwenye jua linaingia moja kwa moja kwenye udongo, kwa hiyo linakuja linaua,
Inaua wadudu, visumbufu vya magonjwa, visumbufu vya mazao.
inakuja inaua visumbufu vya mazao. Kwa hiyo inakuwa faida tena nyingine. Lakini pia nylon kama tunavyoiona hapa, yenyewe unaweza ukaiweka sehemu yoyote. Ni namna tu ambayo utaangalia matobo yanakaeje na utaachanisha kiasi gani kulingana na zao ambalo unalitumia kipindi hicho.
Mtaalamu wetu Shekinah, hizi nylon ninazoziona hapa ziliwekwa wakati gani? Kabla nanasi haijapandwa, wakati nanasi imepandwa, wakati gani ziliwekwa?
Uwekaji wa nylon kwa zao lolote unatakiwa uweke wakati unapanda. Kwa mfano, hizi nanasi zilipandikizwa. Kwa hiyo uwekaji wake ilikuwa wakati wanaanza kupandikiza, unatandaza kwanza nylon, unalitoboa ambako utaweka mapandikizi yako kulingana na nafasi ambayo inahitajika. Alafu baada ya hapo ndo unaanza kupandikiza. Kwa hiyo nylon inatakiwa itangulie, zao lifuate.
Asante kwa majibu yako. Na tukiangalia, tumetoka kuangalia aina ya kwanza ya matandazo ambayo ni mazao yanayotambaa, na tumekuja tumeangalia nylon. Nataka kulinganisha ufanisi. Wewe unaelezeje ufanisi wa hizi aina mbili za matandazo?
Kwa upande wa ufanisi zote zina faida, lakini faida kubwa bado tutarudi kwenye matandazo hai, kwa sababu matandazo hai unavuna kwa wakati mara mbili, kwamba navuna zao hili lakini navuna na zao la chini. Kwa yale yana ufanisi zaidi kulingana na kilimo chetu cha Tanzania.
Je, umesemea kuna zana ya matandazo hai, ili mtazamaji wetu aweze kutuelewa vizuri. Hivi kwani yale matandazo hai yanaweza kutumika kwa kila zao kama haya yanavyotumika kwa kila zao?
Hapana, matandazo hai yanatumika sana kwenye mazao ambayo yana nafasi kubwa, lakini hii inatumika kwa zao lolote liwe nafasi kubwa. Lakini ukitumia kwenye mazao ambayo yana nafasi kubwa, unakuwa unaingia gharama ambazo tunasema zisizohitajika. Kwa ila ukiamua kutumia inafaa, yenyewe haichagui mazao.
Asante. Na haya matandazo aina ya nylon yana faida zipi za ziada ukilinganisha na mazao mengine, na matandazo mengine?
Kwa nylon tumesema kwenye matandazo hai, lakini pia hata kwenye matandazo ya majani makavu tunasema kwamba yanasaidia kuzuia, yani yanapunguza nguvu ya utaji wa magugu, kwamba soma yanatoa kabisa, hapana, ila yanazuia au yanapunguza nguvu. Lakini kwa nylon ukifunika hamna gugu linalotoka. Kwa hiyo tunasema kwamba nylon inadhibiti, lakini matandazo hai pamoja na matandazo makavu yenyewe yanasaidia kupunguza au kuzuia.
Na niulize swali moja kwa uwekezaji. Kama unavyoangalia hapa shamba letu la nanasi limetandazwa matandazo ya nylon. Unaangaliaje kwa mfano kwa upande wa uwekezaji, labda mkulima yule ambaye yuko vijijini anataka kuanza anataka kulima, ina uwekezaji, yani inatakiwa mtu awekeze kiasi gani ili tuseme, niulize swali niliweke hivi. Ni aina gani ya matandazo ambayo ni rahisi kuwekeza kwa mkulima ambaye hata anaanza na mtaji wa kawaida?
Kulingana na kilimo cha Utanzania, kwa yule anayeanza ni vizuri awekeze kwenye matandazo hai.
Kwa sababu anapata faida mara mbili. Lakini haya tunasema matandazo ya nylon ni vizuri kuwekeza kwanza kama una eneo kubwa, lakini pia tunasema zao la faida. So kama mazao mengine hayana faida, lakini kuna yale mazao ambayo yakiharibika au yakishambuliwa unapata hasara kubwa kuliko mengine. Mfano kwenye nyanya, labda tuseme ukilinganisha nyanya na labda tuseme mahindi, nyanya tunasema ni yale ambayo nini yana uwezo wa yani yakishambuliwa unapata hasara kubwa kuliko mahindi. Kwa hiyo kwa yule anayeanza ni vizuri atumie matandazo hai ama matandazo ya majani makavu kuliko nylon.
Na mimi jamani, nimejitambulisha kwamba naitwa Bwana Shamba Ryoba. Naweza nikasemea mazao ambayo yana faida ni mazao ya bustani, si ndio mtaalamu, au nitakuwa nakosea?
Niko sawa.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako. Tuzunguke tena kwenye shamba lingine tuangalie aina nyingine ya matandazo. Let us go. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Kilimo Chenye Tija, sasa tumefika kwenye zao lingine, zao letu la ndizi. Tutakuja kuangalia ufanisi wa matandazo unavyofanya kazi. Usisahau nipo na agronomisti, mtaalamu wa udongo, nitakuwa anapita naye anatuelezea. Karibu sana mtaalamu. Nipo na mtaalamu wa udongo Shekinah Henday, anakuja kutuchambulia hatua kwa hatua ni namna gani matandazo ya nyasi kavu yanavyotumika shambani, tukiwa tunaangazia kwenye shamba letu la migomba. Usisahau kusubscribe Asili TV na kubonyeza notification link ili tukiupload tu video uwe unapata taarifa na kuziangalia. Karibu sana mtaalamu wetu.
Asante. Kama tulivyoona hapo awali, tumetoka kwenye matandazo hai, tukapita kwenye matandazo ya nylon, lakini sasa hivi tuko kwenye matandazo ya nyasi kavu au matandazo makavu. Kwa hapa tuko kwenye shamba la migomba ambako matandazo makavu tuliyotumia hapa ni majani ya magomba ambayo yameanguka. Mfano mzuri ni kama hivi. Haya ndo matandazo na yamewekwa karibia kabisa na mmea wenyewe. Kwenye uzuri wa majani yaliyokauka, kwanza yenyewe yanaendelea kuoza taratibu. Kwa hiyo majani yaliyoko chini kabisa ambayo yamefunikwa na mengine yanaendelea kuoza, hivyo yanaendelea kuleta rutuba, lakini pia yanasaidia kupunguza ukuaji au kuzuia ukuaji wa magugu katika shamba. Na haya tunasema ni mazuri kutumia pia kwenye miti ya matunda au kutumia sehemu ambayo ni kubwa, lakini kwa yule mkulima ambaye ndo anaanza, yaani mkulima mdogo mdogo. Lakini pia haya hayachagui zao. Zao dogo unatandaza, zao kubwa, itakachotofautiana ni aina gani ya matandazo. Lakini pia tunasema kwamba kwenye utumiaji wa matandazo makavu kuna kanuni ambazo unatakiwa ufuate. Kwanza, hutakiwi kutumia majani ambayo yalikuwa magugu, kwa sababu ukiweka yanaweza yakakua afu yakavamia shamba lako. Lakini pia kwa utumiaji wa haya majani makavu ni vizuri kujua kwamba nilikoyachukua ya majani ama mazao ambayo yalikuwa ndo yaliyozalisha ya majani hayakupata ugonjwa wowote wala hayakuvamiwa na wadudu.
Asante sana. Napata picha halisi namna gani haya yanawekwa shambani na jinsi yanavyofanya kazi na faida zake. Kuna tukiachana na hiyo faida kwamba yakioza yanaongeza rutuba, mkulima yule ambaye anaweka haya matandazo ya majani makavu au nyasi kavu shambani kwake ategemee faida gani zaidi ya hii kwamba yakioza yanaongeza rutuba?
Faida nyingine, kwanza kupata ya matandazo ni bei nafuu ukilinganisha na matandazo ya nylon, lakini pia huwa yanasaidia sana kuzuia magugu, lakini yanasaidia pia kwamba udongo usipoteze maji kwa haraka kwa sababu yanazuia upigaji wa jua moja kwa moja kwenye udongo. Kwa hiyo yanazuia maji kupotea kwa sababu hiyo.
Okay. Na mchakato ukoje wa kuweka haya majani matandazo makavu? Maana kuna mkulima mwingine alikuwa anayatumia, mwingine hajawahi kuyatumia, apate picha halisi kwamba ni wakati gani mwafaka anatakiwa kutandaza matandazo shambani kwake.
Wakati mwafaka itategemeana na zao.
Kwa mfano, ukuta zao lingine wanasema labda lifike urefu fulani, zao lingine unaweza ukatandaza yakiwa bado madogo ndo yanatoka.
Na nisemee tu kwamba ni wakati gani mwafaka ambao mkulima wetu anatakiwa kutandaza matandazo ya nyasi kavu shambani kwake?
Nyasi kavu inategemeana na zao lako linahitaji kutandaziwa wakati fulani, jingine linahitaji urefu fulani, inatofautiana na urefu na kipindi au umri. Mfano mzuri, kwa mfano nanasi, utatandaza matandazo baada ya kupanda na vipando vyako vikiwa vimefikisha umri fulani. Lakini pia mazao mengine mfano migomba utatandaza ikiwa mikubwa, ndio utakuja utaweka matandazo. Kwa hiyo tunasema kwamba utandazaji wa majani ya makavu itategemeana ni wakati gani na ni zao gani unalopanda, kwa sababu yanatofautiana.
Mtaalamu wetu, nipende kusikia kutoka kwako. Tulipita kwenye shamba la nanasi kabla hatujafika hapa, tukaangalia matandazo ya nylon, ukashauri kwamba yawekwe katika mazao ambayo ni ya thamani, na mimi nikajaribu kugusia kwamba ni mazao ya bustani. Je, kwenye matandazo ya nyasi kavu mtu akiwa analima mahindi atandaze, akiwa analima kunde atandaze. Je, hapa unazingatia kwenye mazao gani sasa kwenye matandazo ya nyasi kavu yenyewe?
Tukiongelea kwa kilimo cha Kitanzania, ni vizuri zaidi ukatandaza kwenye yale mazao, mfano mazao ya bustani ambayo tumesema yana faida, lakini kuna mazao ambayo mfano huwezi ukatandazia mazao ya mahindi. Mazao mahindi tunasema ni vizuri utumie matandazo hai, mfano majani ya maboga. Kwa hiyo ni vizuri kutandaza kwenye mimea ambayo au mazao yenye faida ya bustani, lakini pia na mengine mfano matunda.
Kwa mujibu wa maswali yako, majibu yako, kumrazi, kwa mujibu wa majibu yako, unamshauri nini mkulima sasa aweje makini asitumie rasilimali zake visivyo? Yani anaenda kununua matandazo ya nylon kwa gharama kubwa, anaweka shambani, anapanda mahindi, au anachukua anatafuta majani makavu au kama tunavyoona hapa, anatandaza, anapanda mazao ambayo hayamletei faida. Pia hata bila kuwekewa matandazo huenda yangekuwa na akatoa mavuno yale yale. Unamshaurije mkulima?
Kwa ushauri wa haraka na rahisi, angalia ni kiasi gani umewekeza hiyo sehemu. Mfano, mwingine amewekeza 300,000 kwenye
Imeshaanza kuleta ubaragizi. Umeshaanza kuleta mambo ubaragizi.
Ahe, twende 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 twende.
Usirudie tena. Nitakupiga teke, usirudie.
Endelea mfano.
mfano mtu amewekeza 300,000 kulima mahindi na mwingine amewekeza milioni 2 kulima nanasi. Asa wewe wa 300,000 ukija tusichukulie ni mtu huyo huyo mmoja kwamba aliwekeza 300,000 na milioni 2, akaja akaweka matandazo kwenye 300,000, akaacha matandazo kwenye milioni 2. Hata wewe mwenyewe ukiangalia kwa haraka hapo ni wapi ambako atakula hasara. Lakini pia tumesema kwamba tunaangalia mazao yenye faida au yale mazao ambayo yani yakiharibika yanaleta hasara kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri pia hata kama hajui ni wapi natakiwa niweke matandazo, ni vizuri hata akaomba ushauri kuliko akaweka matandazo sehemu ambayo haitaki matandazo au matandazo sio ya muhimu.
Mtaalamu wetu Shekinah Henday, najua wewe ni mtaalamu wa masuala ya agronomia, masuala ya udongo, na kwenye udongo kuna kitu kinaitwa kuangalia zile hatua, tunasema kwa lugha ya Kizungu anaita agronomic practice, ila ni zile hatua, vitu vya kuzingatia mtu anapokuwa analima shamba. Kuweka matandazo peke yake mtu anaweza kaangalia, mkulima anaweza kaangalia ndizi zetu zimependeza, akaangalia nanasi zimependeza, kwenye ile shamba pia la jamii za michungwa limependeza, akafikiria kwamba labda matandazo peke yake ndio yaliyopelekea mavuno yale yatokee, au bora ule wa mazao ufikiwe. Unamwambiaje mtu kama huyo?
Kwa leo tunazungumzia namna gani ni kwa njia zipi tunadhibiti magugu. Hivyo basi usije ukachukulia kwamba ukiweka matandazo ndio kila kitu kimemalizika. Kwenye upandaji ni vitu vinategemeana, utazuia magugu lakini pia itahitaji maji, itahitaji mbolea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba niweke mbolea tu nisiweke maji, kwa kweli hautavuna kitu. Kwa hiyo ni vizuri ufuate zile hatua zote za upandaji wa zao husika. Mfano, kama linahitaji maji, wewe mwagilia, kama litahitaji mbolea, mwagilia, kama litahitaji kupaliliwa, palilia, lakini kama litahitaji matandazo, weka matandazo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, ukiwa unaelekea mwishoni mwishoni, najua wewe ni bibi shamba na kwenye masuala ya kilimo. Sasa unamshaurije labda kijana ambaye anataka kuwekeza katika kilimo Unamshauri nini kijana? Labda kijana mtu yote yule, usiangalie tu kijana, kutoka sehemu yote ile, unamshaurije?
Kwenye ushauri wa kuja kuwekeza katika kilimo, kilimo kina faida, kilimo kina hela na kilimo ndo watu wengi wanatokea. Lakini utakapokuja kwenye kilimo usije tu, wewe njoo ukiwa unajua kwamba nataka nije nifanye nini. Mfano, wengi sana tunaangalia kilimo cha, tunaita kilimo cha kwenye madaftari, kwamba nitapanda ekari moja nitakuja nitavuna matikiti labda 10,000. Alafu ukaja ukapanda ekari yako moja ukaja ukavuna matikiti 100. Ukavunjika moyo kwamba mbona sio walivyosema. Kwa hiyo ukija kuna riski zake, yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuletea changamoto, lakini pia unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo ukija uwe mvumilivu, lakini pia fuata hatua zote, utavuna vitu ambavyo ni vizuri na utapata hela.
Asante sana kwa muda wako. Na kuna wakulima, kuna watu wangependa kujifunza kilimo kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa mtandao wa Instagram unapatikana kama nani?
Nashukuru. Kwenye mtandao wa Instagram napatikana kama Agronomist Kidoti, lakini pia YouTube tunapatikana kama Asili Group. Karibuni sana, msubscribe, mlike ili tuendelee kushare hizi mijadala pamoja na nyinyi.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kwa asiligroup01@gmail.com. Hiyo ni barua pepe. Kwa namba za simu tunapatikana kwa 07 53 69 22 61.
Lakini pia unaweza ukatupata kwa 0756 43 91 03.
Asanteni sana kwa muda wako. Usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vingine vya kilimo chenye tija vinavyokujia kupitia Asili TV. Niko na sababu kama niko na bibi shamba Shekinah Henday.
Karibuni.